Kama unaagiza gari kutoka Japan kuja Bongo, Tanzania, lazima ushasikia mtu akisema kusafirisha ni siku 25 hadi 35. Sio uongo, lakini sio stori kamili, kwa sababu kile watu wengi wanaita muda wa kusafirisha ni ile safari ya kwenye maji tu, sio mchongo mzima kuanzia kulipia mpaka gari lako linatoka bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye hii video nitakupitisha kwenye process nzima: booking, bandari ya Japan, bandari ya Dar, kuclear na kukabidhiwa, delivery. Na nitakuelewesha vitu vichache vinavyoweza kuchelewesha mzigo ili ujipange vizuri. Tuweke mambo simple na kiuhalisia. Hivi ndivyo inabidi ujipange kiuhalisia. Safari ya majini yenyewe mara nyingi ni siku 25 hadi 35 kwa meli za RoRo, roll on, roll off, mpaka Dar es Salaam. Lakini muda kamili kuanzia malipo yako yanapothibitishwa mpaka mzigo kutoka bandarini huwa ni kama wiki 6 hadi 8 kwa wanunuzi wengi. Mambo yakienda vizuri inaweza kuwa wiki 5 hadi 6. Kama time haijabalance, labda umekosa meli, missing cutoff, au bandari imebana, inaweza kuvutwa mbele kidogo. Lengo sio kukuogopesha, lengo ni kuelewa mchongo mzima unavyoenda. Hatua ya kwanza ni booking. Una confirm gari, taarifa zako za mnunuzi zinakamilishwa na malipo yanathibitishwa. Baada ya hapo, gari inafanyiwa booking kwenye meli ya RoRo inayofuata. Kwenye hii hatua, kitu kikubwa kinachofanya mambo yaende smooth ni kuwa na taarifa sahihi za mpokeaji, consignee details, na namba za simu zilizokamilika kuanzia mwanzo. Kwa sababu kama taarifa zinahitaji kurekebishwa, inaweza kuathiri muda wa booking. Hatua ya pili inafanyika Japan. Kwa Tanzania, ni lazima magari yapite kwenye ukaguzi wa JEVIC kabla ya kusafirishwa. Huu ukaguzi ni wa lazima kabla gari haijatoka na ni sehemu muhimu ya kufanya mambo kisheria. Wakati huo huo, makaratasi ya export yanaandaliwa na gari inahamishiwa kwenye yadi ya meli tayari kwa process za bandarini. Mara nyingi hii hatua inaendaga kawaida, lakini kama ratiba za ukaguzi zimebana au makaratasi yanahitaji kurekebishwa, inaweza kuongeza siku chache. Hatua ya tatu ni ishu za bandarini kule Japan. Gari inafika kwenye yadi ya bandari na kusubiria meli yake. Kama imefika kabla ya cutoff na meli ina nafasi, inapakiwa kwenye safari iliyopangwa. Kama imefika karibu na muda wa cutoff au kama nafasi imejaa, inaweza kusubiria meli inayofuata. Huu ndio mabadiliko ya muda yanayotokeaga sana kwenye process nzima. Kwa hiyo watu wanapohisi mzigo umesimama, mara nyingi inakuwaga tu ni ishu za ratiba na cutoff, sio tatizo kubwa. Hatua ya nne ni safari ya majini. Meli za RoRo kutoka Japan hadi Dar es Salaam huwa zinatumia siku 25 hadi 35. Muda kamili unategemea na ruti ya meli na mzunguko wake bandarini, na wakati mwingine hali ya hewa inaweza kubadilisha muda wa kufika. Kwa hiyo ichukulie kama makadirio ya kiuhalisia, sio tarehe fixed. Hatua ya tano inaanza meli ikitia nanga Dar es Salaam. Hata baada ya kufika, gari lako inabidi lishushwe kwenye yadi ya bandari. Kwa kawaida hii kitu inakuwaga simple, lakini nyakati ambazo kuna msongamano, high volume, meli zinaweza kusubiri kupata nafasi ya kupaki au kushusha mizigo kunaweza kuchukua muda mrefu zaidi, na hii inaweza kuongeza siku chache kabla process ya kuclear haijaanza rasmi. Hatua ya sita ni kuclear mzigo, na hapa ndipo maandalizi mazuri yanaokoa jahazi. Baada ya mzigo kufika, unaweza kutumia clearing agent wako mwenyewe Au kama utapenda, tunaweza kukuunganisha na agent wa uhakika wa kukusaidia mchongo mzima. Njia ya kiprofessional ni simple sana. Agent wako anatakiwa awe tayari mapema, akiwa amepanga makaratasi yote kabla meli haijafika. Mchakato wa kuclear ukiwa unaenda slow, mara nyingi ni kwa sababu ya makaratasi kukosekana, taarifa kutofanana kwenye nyaraka au malipo ya bandarini na process za kutoa mzigo kuanza late. Kama kila kitu kiko poa, mzigo kutoka inakuwaga smooth sana. Baada ya kuclear, gari inatolewa, kisha inafuata ishu ya kuichukua au kukudeliver. Bongo pia kuna ishu ya kukagua ubora wa gari likiwa barabarani, roadworthiness, baada ya kufika. Process ya Carbarn Tanzania inajumuisha hatua ya ukaguzi wa gari na EAA baada ya mzigo kufika. Kama booking ya ukaguzi inaenda vizuri, hii hatua ni ya faster sana. Kama appointment imechelewa au gari inahitaji kurekebishwa kidogo kabla ya kupita, inaweza kuongeza muda wa ziada. Baada ya gari kutoka, muda wa kukufikishia unategemea na ulipo. Dar es Salaam mara nyingi inakuwaga faster na kudeliver mikoani inategemea na ratiba za wasafirishaji. Kwa hiyo mchanganuo simple ndio huu. Kwenye maji ni siku 25 hadi 35. Lakini muda halisi ni mchongo mzima: booking, ukaguzi wa JEVIC, makaratasi ya export, port cutoff, kupakia kwenye meli, safari ya majini, kushusha mzigo, kuclear, ukaguzi wa roadworthiness, halafu kudeliver. Ndiyo maana plani ya kiuhalisia mara nyingi ni wiki 6 hadi 8 kuanzia malipo yathibitishwe mpaka gari kutoka bandarini. Sio tu eti mwezi mmoja. Kama unataka hii process iwe simple na uongozwe vizuri, mchongo mjanja ni kununua kupitia mfumo uliotengenezwa maalum kwa ajili ya Bongo tangu day one. Hapa Carbarn Tanzania, magari yapo listed kwa ajili ya kuingia Tanzania yakiwa na maelezo clear ya njia ya kusafirisha, ishu za ukaguzi na bandari inakoenda ambayo ni Dar es Salaam. Unaweza kucheki magari yaliyopo na kuanza oda yako moja kwa moja kwenye website. Tembelea carbarn.tz, carbarn.tz. Na kama unataka msaada wa kuclear mzigo, unaweza kutumia agent wako mwenyewe au utuambie tukuunganishe na agent wetu wa uhakika. Carbarn Tanzania. Simple, hakuna kona kona. Transparent. Unaongozwa mwanzo mwisho, kutoka Japan mpaka bandarini kwako.